Unataka kutuua?
Siwezi.
Eh?
Siwezi Mosiria.
Mbona unataka kutuua? Mbona unatuharibia gari unataka kutuua?
Siwezi haki. Mkubwa siwezi. Bahati mbaya.
Bahati mbaya ukitaka kutuua.
Bahati mbaya aje boss?
Unajua mimi hata sina shida na gari. Anataka kutuua bana. We have families, we have kids.
Imagine.
Unataka apology yako ungeniua sasa unge apologize nikiwa kwa mochari.
Hiyo ni mbaya.
Huyo amelipwa tuue. Nini nini? Alikuwa anataka kutuua, angeua huyu mwako nyuma na aniue huku mbele.
Ako wapi huyo?
Amelipwa atuue, wacha tuambie nani amemlipa.
Maybe Ingekuwa ni gari ndogo na ndio hii.
Ndio hii.
Ingekuwa ni gari ndogo ingeanzia hapa.
Ingekuwa imeiua watu. Hii ni gari kubwa V8. Hata tu vile amekanyaga brake.
Huyo amekanyaga brake kutoka huko.
Si ndio hii? Kutoka huko mpaka hapa, huyu mtu ni mjinga.
Huko.
Anachange line yake kama mandari.
Hii ni brake yetu.
Hii ni reckless. Reckless driving.
Huyu ni reckless driving.
Yeah.
Jamaa ako on the right side yake, mimi niko on the right side. Alafu ameona hii gari akaruka akakanyaga mpaka ile sign imewekwa pale ya warning, gari imeharibika.
Akakanyaga hiyo kitu akafanya kwa.
Akapita juu, akakuja akatugonga hivi akatusukuma kwa wall.
Wallahi, wallahi.
Eh?
Mbaya.
Badala angeacha tupite na yeye ndiye akuje, anakimbia kama matatu. Huyu jamani, wewe ni driver matatu. Mbona unaendesha gari kama matatu hizi za nini zenye?
Kuwa ni bahati mbaya.
Nani ako na hii gari?
Mimi Mosiria.
Mbona unataka kutuua?
Si kwa huwa
Mbona tuko on the right side, wewe unatuingia unataka kutuua? Tungeenda hii side. Mbona unataka kutuua? Uje uone chenye umemfanyia gari boss. You want to kill us? You want to kill us?
ni bahati mbaya mkubwa.
You want to kill us?
No, ni bahati mbaya.
Bahati mbaya aje bana.
You want to kill us?
Sitaki, ni venye nimeona hii road kwa karibu hapa.
Bahati mbaya unataka kutuua.
Aki Mosiria, hata unajua siwezi.
Unataka kutuua. Eh?
Siwezi Mosiria.
Mbona unataka kutuua? Mbona unatuharibia gari unataka kutuua?
Siwezi haki. Mkubwa siwezi.
Eh?
Siwezi kukuua nikikuona Mosiria.
Unataka kutuua, umetuona tuko on the right side, wewe unatuingia.
Ni ile tu bahati mbaya.
Bahati mbaya ukitaka kutuua.
Bahati mbaya aje boss? Huyu sese ameweka nini pale mbele, ameweka vizuri.
Wewe, sio ameweka ile alama pale, mbona unaenda kugonga gari nyingine unataka kutuua boss?
Si ameweka ndio ile.
Umetuharibia gari ndio hii umeharibu. You want to kill us.
Enda mbele sasa.
Unataka kutuua boss.
Mkubwa si ni bahati mbaya tu.
Hii gari utatengeneza. Utatengeneza.
Naweza ongea tu.
Kuongea hii gari utapeleka Toyota Kenya utengeneze. Unataka kutuua boss. You want to kill us.
No.
Tuko na family tunataka kutuua.
Unajua mkubwa, Mosiria ni bahati mbaya.
Bahati mbaya gani wewe?
Bahati mbaya aje boss.
Mimi niko on the right side, wewe unakuja unatuingia unataka kutuua.
Unajua ni mimi venye nimeionea tu karibu haki.
Lakini mbona usikuwe careful?
Ungekanyaga hata brake bro.
Ungekanyaga hata brake.
Na iko na shida kidogo.
Haujakanyaga brake.
Hata
Si ungeenda ile side ilikuwa free, mimi nilikuwa nyuma yako na niko hii side yangu.
Na hii ni one way.
Eh?
inakuwa tu bahati mbaya mkubwa. Mtu hakuna mtu anafanyaga mistake akitaka. Mosiria.
Hii yako ni kutaka.
Si kutaka Mosiria.
Hii yako ni kutaka boss. Hii yako ni kuwa careless, unataka kutuua. You want to kill us, you want to kill us, intentionally you want to kill us.
Si kutaka Mosiria. Hakuna mtu anaweza taka kuwa akiona. Hata mimi mwenyewe najua, hata mimi mwenyewe naweza niumia.
Sawa, hii gari utatengeneza. Peleka Toyota Kenya ununue mlango mpya, ununue side mirror mpya na utengeneze na upake rangi mpya original. Eh? Hii gari ni yako.
Nimeachilia.
Sasa hii gari utatengeneza. Utatengeneza.
Naweza ongea tu.
Ongea nini utatengeneza?
Sio mkubwa.
Hii gari utatengeneza. Utatengeneza hii gari. Ulikuwa na yeye?
Ha?
Eh? Wewe unataka kutuua boss.
Sikia
Niko na hasira ningekuwa unajua nini?
Hata nakuelewa mkubwa.
Wewe unataka kutuua intentionally, unataka kutuua.
Siwezi. Bahati mbaya.
We have families, unataka kutuua.
Yes, I know.
Wewe uko na watoto wako kwa nyumba na gari kubwa unataka kutuua sisi.
Serious, ni bahati mbaya, siwezi.
Si bahati mbaya, side yako ilikuwa hapa. Sisi tuko side yetu.
Na uko na side nyingine inaangalia kila
Eh? Na uko na side mirror, mbona unataka kutuua?
Hata ni venye nimeonea tu karibu haki.
Hapana. Boss.
Sasa si tungekuwa tunakuja mbio, si tungekuingia.
Kwani ingekuwa ni
Tungekuwa tunakuja mbio, unajua tungeingia na nini?
sisi tulikuwa on the right, mpaka nimekuhutia, mpaka nakuhutia.
Nimesikia oni kwa sababu hata ndio nimekuona.
Mpaka nakuhutia.
Nimekuonea ulikuwa umefika hapo. Si ni bahati mbaya. Mpaka
Bahati mbaya unataka kutuua boss.
hata nikakanyaga emergency.
Unaona hapa?
Ah ah.
Kama tungekuwa mbio, sisi tungekuingia na kichwa.
Sisi tungekufa. Sisi tulikuwa tunakufa. Nimekanyaga breki mpaka ikascreech. Pole gani boss wewe?
Nimeelewa.
Hii gari unaweza kutengeneza?
Si uongo, angalia pale, ile ni brake yetu.
Ile reflector iko pale. Mbona unaruka mpaka umekuja hapa nikuonyeshe? Hii kitu imewekwa hapa ni nini? Wache onyesha hii imewekwa hapa ni nini? Hii imewekwa hapa ni nini? Sasa unataka kutuua. Tungeenda huko side nyingine umetuona tuko na wewe tu karibu hivi alafu unatuingia.
Mosiria!
Eh?
Naje mdogo.
Huyu jamaa anataka kutuua bana.
Nimeona venye imekuwa tulikuwa huko.
Eh? Hii kitu iko hapa, mbona Anaiacha anapita juu anakuja anataka kukuua.
Hata ameikanyaga.
Eh? Mpaka umeikanyaga wewe utumie akili.
We angalia, tulianza kukanyaga brake na hapa.
Hapo imefika huko imesimama aje? Huko imesimama aje? Hii ni nini? Alikuwa anataka kutuua, angeua huyu mwako nyuma na aniue huku mbele. Eh? Hujui kutumia side mirror?
Hii gari ilikuwa wapi? Hii gari ilikuwa wapi? Ilikuwa kwa hii line.
Mimi nilikuwa kwa ile line, yeye alikuwa
Wewe ulikuwa wapi?
Yeye alikuwa kwa second lane.
anafuata hii.
Ulikuwa kwa hii line.
Eh.
Alafu kwa nini mmerudi hivi?
Akakuja akanigonga bana akiingia. Mbona ungeenda side nyingine ilikuwa very free.
Sijakataa. Kwa nini umemgonga na ukarudi hii side?
Nikaingilia
Eh?
Ukiingia kwa lane ingine si unaonyesha na indicator.
Huyu jamaa mimi niko hapa mpaka namuhutia, yeye alikuwa anafuata hii.
Ukiingia kwa lane ingine si unaonyesha na indicator.
Naelewa wewe ulikuwa hii line.
Sasa mbona unanigonga?
Kwa nini hata umemgonga na ukarudi hii side unakuwa na hii gari?
Hapa nikaswipe hii kidogo, ndio nikaswipe hii kidogo.
Eh?
Did you indicate?
Mbona haujasimamia mahali umefanyia accident?
Mbona ungesimamia hapo? Ilikuwa imagine alikuwa amekanyaga, amesimamisha.
Nimejikuta ndio
Mbona hukusimamisha?
Alikuwa mpaka ame slow down. Alafu tena akaingia na nguvu.
So ulikuwa na intention ya kutoroka hapa? Eh.
Sijatoroka, si hata nimesimama mimi mwenyewe.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo eh? Kama ulikuwa umeslow mahali umefanyia accident, kwa nini ukaipeleka mpaka pale?
Nimesimamia hapo.
Eh?
Hapo nimeswipe
Ah, sasa we okay, kulingana na wewe unaweza judge aje according to you? Hebu jinukuu. Hebu jieleze.
Jamaa alikuwa laini yake vizuri. Mpaka amesimama alafu akaendesha gari na nguvu akatugonga.
Sasa ndio nataka atueleze.
Eh?
Haya, jielezee wewe mwenyewe.
Eh?
Unaweza omba msamaha aje? Useme kwanza ni msamaha tu unaomba.
Sasa hii gari nenda Toyota Kenya atengeneze, hii ni gari mpya. Side mirror ndio ile ameangusha iko pale.
Unaweza fanya aje?
Boss, are you ready to repair hii gari? Twende Toyota Kenya. Mwenyewe uongee naye atasimamia kutengeneza gari na umevunja sheria.
Unaona kama atakubali?
Hii ni mzuri.
Eh?
Kwa nini GEOFFREY MOSIRIA?
Una nini inconvenience?
Mosiria.
This is a new door. Inahitaji mlango mpya. Inahitaji kupakwa original paint, side mirror mpya.
Kwa insurance kwanza ile gari.
Hai Mosiria, ni aje? Hmm? Hebu nichukulie.
Yeah?
Kwa insurance.
Boss, unataka kutuua.
Wewe hii nayo shida yake.
Unataka kutuua. Unajua mimi hata sina shida na gari. Anataka kutuua bana. We have families, we have kids. Unataka apology yako ungeniua sasa unge apologize nikiwa kwa mochari.
Hiyo ni mbaya sana.
Ah, ako on the right side yake, mimi niko on the right side. Alafu ameona hii gari akaruka akakanyaga mpaka ile sign imewekwa pale ya warning gari imeharibika.
Akakanyaga hiyo kichwa ikafika kwa.
Akapita juu, akakuja akatugonga hivi akatusukuma kwa wall.
Wallahi, wallahi.
Eh?
Ni mbaya.
Badala angeacha tupite na yeye ndiye akuje, anakimbia kama matatu. Huyu jamani, huyu ni driver matatu. Huyu ni reckless driving.
Reckless driving. Yeah, reckless.
Sasa ndio kumbe sikuwa na
Anafaa kukukumbuka.
Wewe pigia mdozi wako mnitengenezee gari bana, acha story mingi.
Hiyo ndio.
Tuende.
Ingekuwa ni gari ndogo na ndio hii.
ndio hii.
Ingekuwa ni gari ndogo ingeanzia hapa.
Ingekuwa imeiua watu. Hii ni gari kubwa V8. Kama ingekuwa ni gari kadogo, ingekuwa imeruka basi. Sasa amejaribu sana, dereva amejaribu.
Huyu amelipwa tuue.
Ako wapi hiyo?
Amelipwa tuue, wacha tuambie nani amemlipa.
Let me explain.
Unatufanyia hiyo yote boss. Siambie jamaa wako tukubaliane hii kitu sababu insurance ni kuniharibia siku zangu na kazi yangu.
Ndio hata anaelezea hata huyo afande ako kwa simu, acha
Yeah, hii mlango tujue ni pesa ngapi, alipe hii mlango, alipe hiyo side mirror na tukubaliane hii painting work hiyo nini.
wacha wasikizane mkubwa.
Yeah, cause mimi na feel ni kama umetumwa kuja kuniua jamaa.
Mimi hata nimekuja nikiambia huyo mkubwa Mosiria hakuna mbele ya Mungu ama Kristo.
Haujatumwa uniue. Kwa sababu vile umeniingia boss, mimi naona unataka kuniua.
Ama Kristo na mimi mwenyewe hata kuna guy, mimi ni Mkristo Mosiria.
Mimi nimeona wewe ni wale mnauanga watu. Hata hii alama uko nayo hapa ni kama uligongwa na nini.
Hii ni hakuna hii ni ile tu inameanga guy.
Wewe ni expert wale wa kuua.
Haki.
Boss, unajua niko na maadui.
Naye kwangu huwezi.
Hmm?
Huwezi. Hata ukifuatilia kwa simu yako hizo TikTok unaposti utapata mimi na like kila picha.
Boss.
Hakuna. Tena hata mkubwa.
Sawa, wewe ongea na mdosi wako. Alipe hii side mirror. Alipe hii mlango na hii wing tumalize.
Na hii hapa.
Although hii inaweza rudishwa hii. Hii ni painting work. Hii inaweza rudishwa.
Simu pale.
Nataka uongee na yeye aninunulie mlango hiyo side mirror na tukubaliane hii tena inyoroshwe hapa na huko.
Sababu insurance ni siku ngapi? Unajua napiga hesabu hiyo insurance. Nitegee miezi kama 3. Kitambo nitengenezewe gari. So si niende hata niende basi nijitengenezee mimi mwenyewe. Hiyo ndio najiuliza.
Hapana,
Na nikienda hiyo njia boss, nakwambia ukweli.
Mosiria, hata sasa ndio nimeona.
We, ongea na huyo mtu wako anilipe gari yangu. Wacha niulize hiyo mlango ni ngapi na hiyo side mirror nini?
Sawa.
So that mimi niende nitengeneze.
Tengeneza alafu claim, lakini after kutengeneza
Ni claim. Wassess. Iasesiwe ndio iende itengenezwe. That's what I want. Niandikie
jina
yangu GEOFFREY MOSIRIA. Mbona sasa umetusukuma?
Haki.
Na wewe mwenyewe ulikuwa ama ulikuwa umelala?
Ni bahati mbaya. Hiyo siwezi kusukuma nikitaka.
Hii kai bahati mbaya.
Na even Mosiria, hata mimi
Boss, saa hii ningekuwa kwa moja ungekuwa unaongea hivi.
naye Mungu angekubali.
Wewe ulikuwa unaniua.
Kabisa.
Mpaka leo nimejiona nimekufa.
Pole. Pole. Haki.
Kama siombangi boss, ningekuwa na ile maombi watu wananiwekea. Ndio maana nimesurvive. Otherwise, boss, ambia boss wako alipe hii gari. Tumalize saa hii niende kutengeneza gari. Sababu insurance ni miezi kama 2-3. Sasa mimi nitakaa bila gari. Mpigie mwambie sikizana atoe ile doa anatoa mimi niende. Sawa, nimekupatia an easy option. Mwambie atuma hata 5 bob. Niondoke niende. Mwambie atuma hata hiyo 5 bob, niondoke niende hata hiyo ikutoe kwa ngori. Ama ni aje? Mwambie ajicommit, mimi niende nijitengenezee gari. Ile kitu unaona roho yako itatengeneza hii. Yeah, mama. Kwa sababu nikianza kusukumana na yeye nasumbuana bure.
Asante sana. Huo ni GEOFFREY MOSIRIA kama unavyomuona akiwa ameshtuka sana baada ya kuhusika kwenye ajali ambayo ilihusika katika gari lake pamoja na lori ambayo anasema kwamba ilikuwa inaendeshwa kwa mwendo wa kasi. Kama unavyomuona akizungumza hapo akiwa ameghadhabishwa sana, akisema kwamba kuna nia ama njama ya huyu dereva ama alikuwa ametumwa aweze kumaliza, jambo ambalo hajaichukulia kwa urahisi. Ni jambo ambalo wengi pia wameweza kuzungumzia kuhusiana na hilo ajali ambalo liliweza kufanyika katika maeneo hapa hapa Nairobi, ambapo aliweza kuhusika kwenye ajali. Kama unavyoona kwenye video hii, anazungumza kwa hasira na dereva ambaye pia aliweza kuhusika akisema kwamba gari lake liliweza kukataa, yani kushika brake. Wengi wakisema ni ajali tu ya barabara, yani ni ile ajali kila mtu anaweza patana nayo katika barabara, lakini Mosiria anasema kwamba ni kama huyu jamaa aliweza kutumwa ili aweze kumaliza, akisema kwamba ako na maadui wengi hapa nchini Kenya. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya na tukio lote ambalo liliweza kufanyika, jambo ambalo wengi wameweza kuzungumzia kwa sana, ambapo gari liliweza kupelekwa katika police station, ambapo I think waliweza kumaliza kile ambacho kiliweza kufanyika pale kwa mazungumzo ama kwa gari lake kuweza kulipwa. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell, ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana.